Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Anasema vipi mtu atamlingania mzazi wake akiwa Answari? Tuombe ufafanuzi. Mzazi wako akiwa Answari maana yake amejua sunna kabla yako, sio? Mzazi wako Answari hajui manhaji salafi. Wewe mlinganie tu. Mlinganie mzazi wako kwa sababu yeye atakuwa bado na zile fikra za kianswari. Utakaa naye chini kidogo kidogo. Kwani baba nyie maanswari mpaka mwaikataa dawa salafia, tatizo ni nini? Sinamuuliza swali la kwanza hilo. Tatizo nyie hamna adabu. Kwa hiyo mimi mtoto wako sina adabu. Yule mwalimu wenu ndo hana adabu. Kwa hiyo adabu yake ndio inakufanya wewe ukatae dini. Yaani kwa sababu hana adabu, kwani adabu ndo dini yenyewe ile? Si ya kwake ile inahusu dini ile. Zile si kasoro za mtu binafsi. Na kuuliza mimi, hii dawa salafia ina matatizo gani? Ina kasoro zipi? Baba, hebu nisaidie mimi kama mwanao, hebu nisaidie. Wallahi hawezi kukwambia, hana la kukwambia. Atalitoa wapi? Kwa sababu dawa salafia kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, na uanswari kitabu na sunna juu ya ufahamu wa shekhe. Wapi na wapi? Si vitu viwili tofauti hivi. Sasa baba, hivi ufahamu wako wewe wa Qur'an na hadithi ndio sawa sawa na ufahamu wa Abubakar na Umar, ufahamu wa Imam Shafi'i na Malik na Ahmad? Hauoni kama ni vitu viwili tofauti hivi? Kwa mimi nadhani ni njia nzuri tu ukazungumza na baba yako kwa upole, na baba yako atakuelewa. Lakini pia usisahau kumwombea dua, kwa sababu ni jambo linataka taufiki na hidayah Allah tabaraka wa taala. Jazakumullahu khairan.